Naitwa Boss Queen. Leo hii nimekuja na mada moja tu ya mahusiano, hasa kwa mama wenzangu, mabinti na mnaoelekea pia. Mada hiyo inahusiana kwa nini mwanaume akuchukie. Mwanaume anatakiwa akupende muda wote, iwe usiku iwe mchana, akiwa kazini, muda wote akupende. Kwanza kabisa, mwanamke anatakiwa usafi. Usafi sio wa mwili, usafi sio wa ndani, usafi wa kila kitu katika maisha yako yote unayoishi. Tunaanza na mavazi. Mavazi yako tu peke yake, mumeo muda wote anakuwa anavutiwa na wewe. Ukiacha mavazi, usafi wa mwili wako pia mwanaume wako anavutiwa ukiwa msafi. Sio muda wote wewe ni mchafu, ueleweki, yani ukivua nguo ndani ya kutamaniki, chumba kizima harufu. Unadhani atakupenda? Eh? Si atakuchukia muda wote. Kwanza hatakuwa hana hamu na wewe tena. Hana hamu na tendo na wewe tena. Tubadilike wanawake wenzangu. Usafi wa ndani pia. Ukishajua saizi mume wangu anarudi, hakikisha chumba chako kisafi, hasa sisi wenye chumba kimoja, chumba na sebule, hatuna nyumba kubwa. Basi tuzingatie usafi. Mume wangu saizi anarudi, hakikisha ndani kwako kusafi, kunanukia. Wewe mwenyewe umeshaoga msafi, zingatia muda wa mumeo anarudi saa ngapi. Maliza kazi zako zote akukute chumbani, mtoto wa kike. Atakuchukia kwa kipi hapo mume wako? Oh, mimi mume wangu kipindi ananioa alikuwa ananipenda, lakini ghafla kadi siku tunavyozidi kukaa ananichukia. Hawezi kukuchukia. Hawezi kukuchukia kama wewe mwenyewe hujajizingatia. Jizingatie mtoto wa kike, usafi ndio kila kitu katika maisha yako. Shuka mlojifunika tangu juzi jana na leo tena mume wako anakuja analikuta liko hapo hapo kitandani, mnalalia hilo hilo, mnajifunika hilo hilo. Eh? Anaenda kwa mtoto wa 2000, anamkuta mtoto wa 2000 msafi, akimuinulia kwapa ananukia, akimvulia chupi taradi. Eh? Atakukumbuka wewe mke wake nyumbani? Kisa kanioa, kanioa. Kwa kuolewa wewe ndio usijue umuhimu wako. Tubadilike. Yaani tubadilike hasa. Mwanaume hazoeleki. Wanawake wengi wanamzoea mwanaume. Mwanaume anahitaji kubembelezwa. Kama unavyombembeleza mtoto mchanga alale ufanye shughuli zako, basi na mwanaume anatakiwa umbembeleze. Akilala na wewe ndo kafanye shughuli zako. Kwa sababu alinioaga huko na miaka naye miwili basi, ushamzoea. Akiamka asubuhi mwanaume ajitengie maji mwenyewe akaoge, eh? Akirudi hamna mume wangu za kazini, wewe upo busy tu na shughuli zako. Baba nani karudi huko ndani, tutakutanaga usiku kitandani. Sio kweli. Kiamka asubuhi, chemshie mume wako maji, mweke chooni, muinue mume wangu, twende ukaoge taratibu, peleke. Aoge maji, akirudi anakuta chai, hata kama haina kitu. Tenge chai anywe mumeo. Mume wangu pasha tumbo moto, nenda kazini. Kazi njema mume wangu. Mpige na busu la kumuaga. He? Lakini wewe upo tu. Upo tu, ukiamka asubuhi, wewe baba nani amka saa 2? Hapana. Muamshe taratibu. Wanawake wenzangu tubadilike. Hakuna kusema eti mume wangu karogwa, mume wangu sijui kakamatwa huko. Hakuna kurogwa. Mume analogwa na mambo kama hayo. Mume analogwa na mahaba. Na sio maneno mengi, karaha ndani ya nyumba. Nyumba yake mpaka iogope kurudi. Kweli? Gubu jamani, gubu. Wanawake tumezidi gubu. Ka! Mumeo mpaka anawaza kurudi nyumbani. Akifika karibu na nyumbani inabidi kwanza aeke kituo, hata kama kuna muuza kahawa akae na kunywa kahawa na tafakari ndani kwake anaingiaje. Hata kama hana makosa, lakini anawaza nikirudi nyumbani litaibuka hili, litaibuka hili, litaibuka hili, tutaibuka hili. Hem, punguzeni jamani. Eh? Mume anakutana na mtoto 2000 huko anamkamata hata kama anamtendea makosa, lakini anapetiwa petiwa muda wote na makosa yake yote aliyokuwa nayo. Atakosa kubenzi kwa mtoto wa 2000. Tunanungunika, wao watoto wa 2000 wamecharuka, watoto wa 2000 hivi, watoto hakuna. Gubu limezidi. Mwanaume akifika tu, ehe, Baba Juma bora ulivyofika. Maana hapa nyumbani leo hivi na hivi, hivi na hivi. Hapana jamani. Tumekisiri. Mpokee mumeo.
Ingia chumbani, kasha kula, kashaoga, kapumzika, ndio mwambie bwana Baba Juma, leo kilitokea hiki na hiki na hiki, au labda sijui kuna hiki na hiki na hiki. Kiutaratibu atakusikia na yeye atajua na kujibu vipi. Basi mambo mengine yanaenda. Basi tena ndo lishatokea kosa, sijui ulipiga simu akapokea mwanamke wake huko, mume akirudi wewe kitandani umelala na boxer. Tena unatafuta lile boxer la Baba Juma lililokuwa ngumu ngumu ndo unaivaa wewe unalala nayo kitandani kweli? Wewe ndio unatakiwa umwaze mume wako kwenye tendo. Mume wangu, tumie meseji. Mume wangu leo nina hamu na wewe. Yaani wahi kurudi kazini, usipite sehemu yoyote. Ufike hapa nyumbani. Mume wangu, embu kabla tujala kwanza, anza kunila mimi. Umsikie mume wako anafarijika vipi. Umuone mume wako hata kama hana kazi lakini ananenepa. Lakini mwanaume labda akasimamishwa kazi ndani ya wiki, wewe tena ndani unawaza una vikoba vyako huko utalipa nini? Basi wewe amani ndani hamna. Ukikaa mawazo na la gani mimi ya kufanya tendo la ndoa ikiwa nishachanganyikiwa. Nina shughuli sijui ya nani huko. Natakiwa nikanunue kijola. Kweli maisha ya mume hayako hivyo. Tubadilike. Wanawake tubadilike, hasa wamama. Tunalia sana na watoto 2000. Lakini tukibadilika basi watoto 2000 watatafuta watoto 2000 wenzao, hawatodili na wanaume zetu. Tupunguze gubu ndani ya nyumba. Gubu linakuvunjishia ndoa yako. Gubu sio zuri. Na kingine, ndugu pia wa mume. Ndugu wa mume kaja, basi siku mbili wewe tayari ushavumbisha mdomo huo. Unataka aende wapi? Na huyo ndo ndugu yake kashazaliwa naye. Lazima aje kwa kaka yake. Lazima aje kwa mwanae. Umemzaa wewe. Basi wewe kila unapoona ndugu ya mume kaja nyumbani kwako, wewe mdomo huo umeuvimbisha, hutaki ndugu wa mume. Basi utawapikia maharage, kunde, choroko, mbaazi, unawabadilishia tu mboga za matunda. Wanawake, utaiona ndoa yako chungu, sio kweli. Ndoa unaivunja mwenyewe na tabia zako. Pokea ndugu wa mume kwa furaha. Kama mlenda koroga, kaeni kuleni wote, ndio walojaliwa nao. Kama nyama mume wako akakuachia uwezo wa kuwapikia nyama, wapikie nyama kila siku. Utaiona ndoa yako chungu wapi? Lakini wewe umekaa gubu gubu, uchoyo uchoyo, roho mbaya roho mbaya, Basi na hizo dawa zetu za majira sasa hivi zinavyotunenepesha, unamkuta mwanamke kanenepa huyo, kafubaa, Usafi hakuna, upo upo tu ndani ya nyumba. Mwanaume ataacha kukubwaga. Mapishi, mtoto wa kike mapishi, mtoto wa kike pika. Pika basi, ukijua mume wangu anatamani hata vibaiti baiti. Jioni jishughulishe, pika vibaiti baiti mwekee hapo. Tengeneza vijuisi weka hapo. Pika, mume wako akija ale, yani ajisikie anakula. Hata kama alitoka huko kazini na mawazo yake, chakula tu anachokikuta umempikia, lakini mwenyewe mawazo yanapungua, anafarijika. Wanaume wanashinda huko mchana anakula vyakula vya mama ntilie, Karudi nyumbani wewe ndo kashakutosha bandika maharage, umemwambia mwanao Mwajuma kisa kama za darasa 7 yuko nyumbani. Mwajuma ya unga ya maharage. Alage linaning'inia kitunguu na pilipili hoho, karoti haijulikani iko wapi. Mume wako ndo aje kula kweli? Kwa nini ukishaona saa hizi mume wangu anarudi jioni, kaa chini, mpikie mumeo kama maharage hata yana mafuta, kitunguu tukikatie vizuri, aunge ya chukuchuku yaweke hapo, ndio ulichojaliwa nacho. Kama ni mchuzi basi kaa unga mchuzi mzuri, tenga mezani, mume wako akija ale ajisikie. Lakini wanawake wengi tumekuwa wavivu kwenye kupika. Kupika wavivu, yani kama vile si kupika kituo cha polisi kwako, kupika mtihani. Wanawake tubadilike, mpikie mumeo chakula kizuri, ale enjoy, apate faraja. Basi ukishindwa hata kupika, baba nani? Kitunguu kimeisha. Baba nani? Kibiliti hata hamna. Nenda kwa babako kamwambia kuna shilingi 100 kibiliti. Wapi na wapi? Wanawake wengi wengi sasa hivi tunajishughulisha. Kama tunajishughulisha basi kuna mambo mengine yatakuwa wanaume tuwapunguzie.
Ili tufanye maendeleo ya baadaye. Mume wako kama umefika mwisho wa mwezi, kakuwekea unga, mchele, mafuta, vitu vya muhimu, si gunia la mkaa, kujazia gesi. Basi wewe nyanya, sijui vitunguu, si kibiriti, sijui nini, dili navyo wewe mwenyewe mtoto wa kike. Wewe Juma, mwangalie babako kwa nyuma, mwambie akupe shilingi 100 ukanunue si chumvi. Mwambie akupe shilingi 100 si kanunue kibiriti. Acheni hiyo tabia. Mwanaume kashakizi vitu vya ndani, basi vitu vidogo vidogo vikizi wewe mtoto wa kike. Na maana tunaambiwa sasa hivi wanawake tufanye kazi. Huna kazi, fanya biashara ili kusaidiana mambo ya ndani. Tusiwachoshe. Tunavyoyachosha kwa mambo hayo, mwanaume hata kama ana hamu leo ya kushinda nyumbani, nijiliwaze na mke wangu, anaogopa kushinda nyumbani. Maana akishinda nyumbani ndio kosa kwa ATM kidogo, nenda katoe. Nenda kama baba akupe 100 ya kitumbua. Nenda kama baba akupe 200 ya sambusa. Nenda kama baba chungwa limepita ununue. Nenda kama baba nunua ubuyu. Hapana jamani, tunawakimbiza wanaume zetu. Tunafanya wanaume zetu watuchukie, wasitupende, tubadilike. Mara ndoa yangu imelogwa, wakwe hawanitaki, wakwe ndo wanachangia mimi kuivunja ndoa yangu. Hakuna wakwe ambao hawakutaki. Hakuna ndoa iliyorogwa. Ndoa umeiroga mwenyewe. Wako wangekuwa hawakutaki wasingekubali wewe uolewe kwenye familia yao. Zingatia mambo hayo niliyokuambia. Ukizingatia hayo mambo, basi hakuna kwako kitachokuwa hakiwezekani. Utaenjoy na ndoa yako. Mwenye kunisikia nisikie, na mwenye kuyafanyia kazi hayafanyie kazi. Nadhani nitaupata mrejesho. Yangu ni hayo, tukutane kipindi kijacho. Wako Boss Queen.